Yes, bwana, Kajala ameweza kutuma kijembe kizito kwa Harmonize na tunafahamu kwamba Harmonize inaonyesha dhahiri kwamba anajaribu kuweza kurudisha mahusiano yake yaliyopita, yani kwamba yeye na Kajala, kitu ambacho watu wengi wametafsiri kwamba je, Kajala atapokeaje? Sasa nadhani Kajala ameweza kutumia kijembe hichi kama kuonyesha ishara kwamba hayupo tayari kuweza kuwa na Harmonize. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Mwambie mwanao na mwanao mwambie mwanae kwamba African Voice tayari yuko mzigoni. Sasa story iko hivi. Kajala Masanja aliwahi kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na Harmonize amezua mjadala mpya mtandaoni baada ya kuweka picha kwenye Instagram akiambatanisha na maneno ambayo yanasemeka hivi: usiniweke kwa matumizi ya baadaye, sitakuwepo. Mashabiki sasa wameanza kuuliza kama ujumbe huo umeelekezwa kwa Harmonize ambaye yupo kwenye maombolezo ya kuachana na mrembo Posh Queen. Sasa mashabiki wengi wanaamini kuwa maneno hayo ambayo Kajala ameweza kuyatoa yanatoa taswira ya kuwa Kajala anasema anamlenga Harmonize, akimaanisha hataki kuwekwa kama chaguo la baadaye, kwani Harmonize ameanza kujirudisha, kitu ambacho tunaona dhahiri shahiri kwamba taratibu ambazo tunaziona ni za Harmonize kuweza kurudisha penzi lake na Kajala, huku akionekana mwenye furaha. Kajala aliongezea na kusema kuwa utani Kajala aliongeza na kusema kwa utani, hivi mmekuwaje grandmother jamani, akiwa amemtaja pia binti yake Paula kwenye posti hiyo. Mashabiki wanabaki na maswali wakihisi kuna ujumbe wa siri kwa Harmonize katika posti hiyo. Yes, kama nilivyokuambia kwamba Harmonize anaonyesha dalili za kuweza ama jitihada za kuweza kurudisha mahusiano yake na Kajala, kitu ambacho Kajala tumeona kwamba imeonekana ni ngumu sana kwake kuweza kukubali hitaji hilo, huku akisema kwamba usiniweke kwa matumizi ya baadaye, sitokuwepo. Yani kwamba Harmonize huenda kama akawa na matumizi ya baadaye, yani kwamba kuweza kumhitaji Kajala, kitu ambacho Kajala yeye amesema kwamba asiwekwe katika matumizi ya baadaye kwani hato kuwepo. Bwana, ni mvuta ni mvutane kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Level. Kufikia hapa sina ziada ya cha msingi, tukutane pale mjini YouTube, search Top Level Tz, bonyeza button nyekundu yenye neno subscribe kisha alama kengele. Mara baada ya kufanya hivyo, basi naamini kwamba utakuwa unaweza kupata update kalikali kama hizi hapa ambazo African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, na kupenyezea. I'm signing out, bye bye.